Leo ni Monday. Leo ni Monday. Kesho ni Tuesday kama kawa.
Hapo hapo.
Kama kawa. Nitaamuka asubuhi na mapema. Tunaenda maandamano.
Ya nini?
Maandamano.
Maandamano ya
Ruto must go.
Kabisa.
Ha? Na chokora, niaje? Ngoja tuongee bana.
Ruto must go kwenu.
Wacha ongee.
Uba.
Wacha nianze.
Anza sasa ile kali.
Sana. Almost Jakababa 1 hour. Oh, leo ni Monday na mimi kama GenZ mkubwa, mimi kama GenZ mkubwa.
Millennium.
Mimi sijasema mimi sio millennium. Mimi ni Gen Z mkubwa. Unaweza kuwa na miaka mingi lakini akili yako iko kwa Gen Z. Sio mtoto bwana, wewe bwana. Yaani mjinga. So Monday, Monday, Monday. Majenzi, majenzi, majenzi.
Tuko.
Majenzi.
Tuko.
Majenzi.
Tuko.
Gen Z.
Tuko. Ya tuko.
Majenzi. Gen Z power. Gen Z power.
Power.
Gen Z ria.
Power. Ria.
Gen Z TV.
Tibim.
Sisi kama Gen Z.
Yeah.
Sisi kama Gen Z. Wewe ndio tucheze huko bana. Wewe ni millennium, millennium. Kuna sura kama ya Gasago na kuja kusema. So kesho ni kama kawa, mimi pia nitatoka. Maisha imenifinya kwa kona. Hata mfanyeni kila kitu.
Hiyo nimekubali hata.
Lakini kitu kubwa, Ruto must go.
Yes.
Nasikia wengine wameanza kupiga siasa.
Ashuke, ashuke.
Nasikia wengine wameanza kupiga siasa ya 2027.
Nani hapa?
2027 na tunawacha 2022. So sisi kama Gen Z, sisi kama Gen Z, yaka ya haraka. Sisi kama Gen Z, kama kawa, nitaenda maandamano, wacha nianze na mimi, nitaenda maandamano.
Yes.
Nitatoka kwa nyumba asubuhi na mapema. Hii maandamano ya Gen Z ni hatari.
Yes.
Hii waeni na mawe. Yao sio ya mawe. Yao ni ya digital. Maandamano ya digital. So sijui mnaenda tawa mama.
Tao.
Watakwata mimi pia nitakuwa.
Yes.
Wanaenda JKIA.
Kesho niko uwanja kesho.
Tunaenda JKIA tunakujanga tao.
Wale mnaenda kupanda ndege.
Wanataka kuuza JKIA bwana.
So bwana, maisha ni ngumu bwana.
Eh.
Ulipiga Ruto kura unaumia. Ulipiga Raila Amolo Odinga kura unaumia. Na Ruto ni mjanja. Sasa amefanya vitu zote mbaya. Amechukua Raila Amolo Odinga. Baba Ruto ni mjanja kwa akili. Ukitaka mtu smart kwa akili ni William Samoei Ruto. Anajua vizuri asafanya vitu mbaya. Anachukua Raila Amolo Odinga aweke kwa mguu. Zile vitu mbaya zote amefanya, Raila kuja mtolee. Baba piga hesabu. Baba piga hesabu. Isifike 2027 tunataka Ruto aende nyumbani. Alibu niambia hizo sio kidogo. Amekuwa kwa serikali. Wala vitu zote zimefanyika. Watu wanauawa kwa kware kama kuku. Hata mimi kuna sister yangu mwenye aliuawa huko. Hatujapata haki. Tunaambiwa wanaenda kufanya postmortem. Kama ya Msando, ya Msando haijarudi hadi leo. Haijarudi hadi leo. Mkono ya Msando ilienda. Haijarudi. Tunaambia postmortem. Wakenya wanaumia, waongei. Nimeona bado wale walifanya vitu mbaya zote bado wamerudishwa. So Wakenya wameamua, maisha imewafinya kwa kona. So Baba Raila Amolo Odinga, baba Agwambo, Jakom, baba chunga huyu Ruto.
Terengene. Sibuor.
Ati sahi ulikuwa mchawi, ulikuwa mtu wa kitendawili, ulikuwa mbaya, akasema alikupeleka Bondo. Imekuwaje tena anakuja kwa serikali yake? Sasa wewe ndio mzuri. So baba, uko na William Samoei Ruto, baba piga mahesabu, piga mahesabu. Sasa nilisikia James Orengo akasema it's too early. Hata sio too early, ni three early. Hata sio three, ni one early. Ni one early. Watu wamekufa. Vitu.
Manyumba wamebomoa. Wa hizo waoni. Hata tukiongea mbaya tunaweka kwa Subaru. Sasa Wakenya wanapitia vitu ngumu ngumu. Watoto waende shuleni. Bei ya school fees iko juu. So mimi najua naona watu wengine kutoka ODM. Sasa wote wataki Babu Owino. Sasa wataki Babu. Kuna kutoka kwa matako ya Raila Amolo Odinga. Ati in case baba ungane na Ruto ati watapata CS. Waangalie watu hao, wanaangalia matumbo zao.
Kina mbali.
Wanaangalia kinaingia kwa tumbo yao. Watu wanaumia, waoni. Hiyo waangalie. Wanaangalia kinaingia kwa mfuko yao. Watu wanateseka, waoni. Kwa serikali ya William Samoei Ruto, machokora wameongezeka zaidi. Mbona kwa chokora kupenda kwake? Umelala njaa leo, umelala njaa kesho. Hautakuwa mwenda wazimu. Hautakuwa mwenda wazimu. Hauna hata kitu ya kukula. Umetafuta kazi, kazi ya kutafuta kazi imekuwa ni kazi. Wewe unaamka asubuhi unaenda kutafuta, lala unafikiria unaenda kazi. Kumbe kuna unaenda kutafuta. Serikali ya William Samoei Ruto. Serikali ya UDA. Wanatuambia serikali yao ni hustler.
Serikali ya kutenga.
Serikali ya hustler. Serikali tu sasa nita, serikali ya nita. Nitafanyia, nitaleta, nitafanya, nita.
Nitatenga.
Mr. Nita. Kila mara nita, nita, nita. Ikakuwa ni wimbo. Yaani amedanganya Wakenya hadi anasahau. Kitu ameongea leo, amedanganya leo, kesho pia tu kitu ameongea tena anakuja kurudia tena kesho yake. Wakenya sio wajinga. So, majenzi mkienda maandamano, imeusa tutoe kwa Gen Z. Mtu yoyote mwenye anaumia, mtu yoyote mwenye anaumia kwa serikali ya William, najua kuna mwenye anasikia vizuri, hakuna. Ukiona mtu amenona Kenya, ukiona sasa mtu watu wanakaa kama huyu jamaa, na sio kupanda kwake. Na sasa yeye amenona.
Nimeona bwana.
Ona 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 vile watu wanakaa.
Ona venye watu wanakaa.
Unaona mtu ako, yani mtu ako na 20 years, ukiangalia sura yake, sura ya mtu ya 50 years. Ni mateso.
Hata huyu ni kijana mmoja. Ako 20 years.
Baada huko
For 20 years.
Hapana.
yaani baadaye Ruto amefanya watu, yaani mtu sura yake, yani mtu ni kijana.
Unaboeka haraka.
Lakini ukiangalia venye anakuangalia sura tu ni ya mzee.
Mashida.
So mimi ningependa Baba Raila Amolo Odinga, hii mambo ya hii baba, mambo ya hii baba, wachia Rigathi Gachagua.
Awache.
Mwachie Rigathi Gachagua aende. Tunakutaka hapa Kenya. Hebu niambie sasa hii Raila yuko. Sema baba yuko sasa hii. Si Kenya itauzwa. Na mimi niliambia William Samoei Ruto, ukishindwa na kazi, uza Kenya. Kila mtu pe pesa yake.
Yes.
Aende aone penye ataenda. Uza Kenya. Ruto, uza Kenya. Hata kama ni milioni, kila mtu atapewa 1 million, 1 million, 1 million, 1 million. Ahame. Tuache hii Kenya lime penye anataka. Inakuwaje mtu mmoja anaua 42, watu 42, mtu mmoja?
Hao.
How?
Hao.
Tusiongee.
Wanatupima akili sana.
Kwani huyu jamaa na tunaambiwa na DCI ameshikwa kwa nyumba. Mtu awe mtu aoe mtu wa kwanza, jirani sikii. Wa pili, jirani sikii. Ifike 10, jirani sikii. Ifike 20, jirani sikii. 30, ifike 40, bado jirani sikii.
Kwa serikali ya
Hadi waongeze watu source wawili. Bado hakuna serikali juu. Kwani walijuaje huyu jamaa yuko hapo? Walijuaje?
Hiyo ndio swali.
Walijuaje yuko hapo?
Hiyo ndio swali.
Yaani mtu anachukua mtu, anachukua kama kuku. Yaani venye unaona anakataga kuku akitaka kupika, mtu anakata binadamu hivyo. Mimi nilikuwa napiga mdomo. Sikujua sister yangu pia ako Kware. Sikujua sister yangu ako Kware. Na juzi ndio nimeconfirm. Kumbe ule mwenye alikuwa anaua watu Ule mwenye alishikwa ya kwanza ndio muuaji. Na wakili kama wakili. Ati mtu baada mtu amekuwa watu 42. Ati mtu mwenye amekoma akili bado anatembea ati mimi ni wakili. Mimi ni wakili. Mtu ameua watu 40 na ati wewe ni wakili yake. Hata mbona adabu wakili. Ati bado mtoto wake anakuambia ati yeye Omosh, mimi nataka kusoma wakili. Naweza piga mdomo wa mtoto ngumi wakili. Mtu ameua watu 40 na ati bado kuna wakili. Anapewa lawyer. Raundi huyu jamaa kila akikuja kotini nitaenda. Nipatane na huo lawyer yake. Aniambie, atanielezea vizuri. Mtu awe sister yako, bado unakuwa lawyer yake. Tuko Kenya gani hiyo? Na polisi yako, serikali yako.
Kenya ya Ruto.
Na mimi najua popote penye takataka zinatupwa, mali popote takataka zinatupwa, kuna watu wanalalaga hapo. Mali popote. Hata hapa Jacaranda kuna takataka pale. Kuna watu wanaishi hapo. Mbona ya Kware haikuwa na watu? Aje. Aje. Mali popote takataka zinatupwa, kuna watu wanalalaga hapo wakingoja hizo vitu. Kuna watu wengine wanataka zile Uhuru Bar, watu wanaenda kutoa Uhuru Bar mpaka asubuhi. Kuna watu wanatoa chakula ya ng'ombe hapo ndani mpaka asubuhi. Mbona ya Kware peke yake? Na mimi naambia serikali, nataka niambiwe vizuri venye sister yangu alipoteana Kware. Ni kitu aibu. Na bado nakuwa na lawyer. Tuko Kenya gani? Na tunaambia at tuna postmortem tuwape 21 days. Tuko Kenya gani hiyo? William Samoei Ruto, ukishindwa na kazi, ukishindwa na kazi,
Akishindwa Omosh ama ashashindwa?
ukishindwa na kazi venye umeshindwa, ukishindwa na kazi venye umeshindwa, hatuna kucheka, hatuna kucheka.
Hivyo sasa.
Tunasema tu mahali penye uliwasha naye. Na kama Ruto, kama unataka kujua Wakenya wakupendi ya ukweli, kama unataka kujua Wakenya wakupendi, jifanye tu umegonjeka. Jifanye tu umegonjeka tu. Uone tu. Nyote tutaongea. Mimi nikumalizia namalizia bado. So ya mwisho nikimalizia, sika tu namalizia.
Nataka nikushikie mic.
Ya mwisho nikimalizia. Mimi kama Mo, maisha yamenifinya kwa kona. Mambo ya kutafuta kazi imekuwa ni kazi.
Hauna unga.
So ma Gen Z, ma Gen Z, ma Gen Z, ma Gen Z.
Eh. Eh. Eh.
Oh, simameni imara. Sisi tumekula, tumeenda maandamano, tukakula matia gas mingi. Na ukiona unaenda maandamano na mtu anakuchungulia kwa balcony, which means maisha kwake, maisha iko sawa, maisha iko sawa.
Tutawaendea kesho, tutawaendea
Iko bie. Unamrudia.
Ani tunaenda maandamano, uko kwa balcony unatuchungulia, tutakusalimia.
kesho, tunawaendea.
Hatuna kupiga, tunakusalimia. Hatunaenda maandamano, wewe unapita na gari yako, hatutakupiga, tutakusalimia.
Salamu nzuri.
Hatupigi watu, ni salamu tu.
Yenye
Salamu ni ya Mungu.
Salamu tu.
Salamu ni ya Mungu.
tulisalimia nduru.
Salamu tu. Watu wa balcony, salamu tu. Salamu tu. Ni aje? Poa, na tunapita. Watu wanaumia. So tuko tayari kwa kila kitu. Tumechoka. Tumechoka. Umepata sasa kila mtu, yani venye yani mtu anatembea na anaongea tu peke yake. Anatembea anaongea peke yake. Maisha iko juu.
Na ni Gen Z.
Na ni Gen Z, imagine.
Na ni Gen Z. Si mzee.
Na unapata sasa hiyo mtu anaongea peke yake na kuna 20 years, hana hata girlfriend, hana bibi.
Hana boyfriend.
Hakuna kinamsumbua, hakuna kinamsumbua akili. Na kama we ni mwanaume, we ni mwanaume, hauna bibi na uko na simu ya loan, lipa mdogo mdogo. Hiyo ni kama uko na bibi. Hiyo pia ni kama uko na bibi.
Kama uko na loan, sikuongelee vibaya.
Sasa ona huyu jamaa.
Najua uko na simu ya loan, lakini si ni wewe. Nasema wengine wako na simu ya loan. Kama una bibi na uko na simu ya loan, ni kama uko na bibi.
Asanteni sana. Kwa majina naitwa Oriati Bill. O, mimi nataka kusema tu hivi ya kwamba sisi kama maGen Zs tuliona William Samoei Ruto venye ameongea, so pia sisi tunataka kurespond back kwa William Samoei Ruto.
Gen Z.
William Ruto amesema ya kwamba alituita kwa space tukakataa kuenda, akasema tulikuwa tunataka nini? Tulikuwa tunataka finance bill ishuke tu, ikashuka, tukakataa kuacha maandamano. Akasema anataka dialogue na sisi tukakataa dialogue. So nataka kuambia William Samoei Ruto hivi ya kwamba sisi hatukukuwa tunaenda maandamano ili tuzungumuze na wewe. Hatukuwa tunataka tuende maandamano eti finance bill ishuke. Tulikuwa tunataka kwanza, William Ruto anafanya vitu opposite. Ye kabla ya shuke anashuka ma-CS.
Anashusha masiasa.
Anashusha. Unajua Kiswahili pia ni ngumu.
Nitakusaidia.
So sisi hatukukuwa tunataka ushushe ma-CS. Unasikia? Tulikuwa tunataka wewe mwenyewe utoke. Na kwa sababu you are very rude and so categorized, so tomorrow we are coming to you. Tomorrow we will start from that. Kesho tuko na nini group tano tano.
Kesho ni JKUAT.
Kesho tumejipanga group tano. Wengine wanaenda kitu saa 2 wanapima weather, wanatupigia simu. Wengine kitu saa 4 hapo wanatuambia weather ishakuwa poa poa, mapolisi wenye wako njaa wameingia ingia. Wengine saa 6. So wa saa 8 huko ni mababi wale wanashika tear gas na mkono. Kesho ni kubaya, kesho ni kubaya sana. So mimi niko katikati hapo na ninataka kusema hivi, tushagundua kumbe maGen Zs kuna wazazi wao, kuna wengine wako na wazazi wenye wanafanya kazi ya polisi ni mzuri sana, imetupea kazi rahisi.
Kesho ni hapo.
So wamejitokelezea wakasema kesho watasimama na sisi kama mavijana wenzao, au watakaa mbele, wengine wakae nyuma. Wenye wazazi wako wako kwa kita polisi wanakaa katikati. So wakipiga risasi wanapiga watoto wao, wakipiga mbele wanapiga watoto wao, wakipiga nyuma watapiga watoto wao. So kesho ni kesho, kesho ni mwisho. William Samoei Ruto, kesho ni mwisho. Tumesikia venye umeongea mbaya sana, na Ruto akisemanga enough is enough, hakunanga, usidhani hiyo ni ati ni mchezo ya mama paka yanapana. Hiyo ni kuuliwa. Ati enough is enough. Ati asemi enough is enough eti tu nini tu relax, hapana, tia tia tia. So pia sisi enough is enough na yetu pia unajua. So ni vita. Na tumeshukuru Raila Amolo Odinga, tumeshukuru Raila Amolo Odinga kujiondoa kwa hii vita.
Kujiondoa. Kujiondoa. Hapo sasa.
Raila Amolo Odinga ni mzee lakini anasikia maneno. Raila Amolo Odinga kuna 80 years lakini anaweza sikia mawaidha na maneno ya mtu ako na 12 years. This is why we are thanking Raila Amolo Odinga as Gen Zs. This is why we are coming together. We are coming together and appreciating the effort of Raila Amolo Odinga. So nikimalizia, ningependa kushukuru Raila Amolo Odinga na wana Gen Zs, kesho tujitokelezee kama wote, kwa sababu sisi ni wabunge na tuko busy. Tunaongea short, tutaki kuwapatia mind yetu sana, tunaongea short. Asanteni.
Sawa.